Yanga sauti gani? Ah, kidogo kidogo nikaona pasta anaanza kupiga mastori zenye nikaa yeye anajitungie, alafu anaifanya inakaa spiritual.
Ni yule pasta mpya sasa.
Exactly.
Mwe alikuletea bibi.
Exactly. Sasa pasta akasema Sunday moja hapo hivyo eti nimeona kuna mtu amelala kwa mtu. Unajua sasa ile church huko hivyo ni ya vijana, hakuna mzee huko hivyo.
Lala kwa mtu.
Like kuna dem amelala kwa jamaa. Eh? A whole week. Na najua ni nani. Ajitokeze afanye nini?
Ngoja. Huyo demu wako lala kwako?
Hapana bro, ndio nakueleza bro. Nakueleza sasa. That time, yeah? That time bro, mimi na ule dem tulikuwa tushaanza kufanya ile kitu, umeelewa? Umeelewa sasa?
Eh.
So
Wapi heshima ya kanisa lakini? Wapi heshima ya kanisa?
Tulikuwa tunakaa na yule pastor pale, tunatoka mpaka giza.
Wewe unafungua mlango wa kanisa.
Exactly, na mimi ndo naifunga jioni.
Ndio unafunga jioni.
Exactly bro. So bro, hiyo ndio ikakuwa system ya maisha. Hiyo ndio ikakuwa system ya maisha. Bro, nilikuwa napiga maombi. Nilikuwa nanyorosha prayers sana bro. Kuriba shanda. Ah.
Wewe speak in tongues.
Pastor akaanza kunitrain sasa.
Bro, wewe speak in tongues.
Ah, bro, unasema nini bro?
Bro, unajua mimi naambiwanga na ni pastor wenzako.
Bro,
Speaking in tongues ni kitu umepewa, ni kipaji na sio tu unalazimisha. Wewe sasa tu from nowhere riba.
Bro, thank you. Umefanyaje?
Eh?
Umefanyaje?
Hiyo nimeongea speaking in tongues.
Ah, umefanyaje bro? Umefanyaje?
Ribo shakara.
Asante bro.
Eh.
Ukienda pale na useme ribo shabakata lele. Kuna mtu atajua wewe yuko kwa spirit bro.
Wataamini. Ribo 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 ribo.
Kuna mtu atajua yuko kwa spirit. Kwa spirit bro. Ya maisha ya yule dem ilikuwa brighter maybe than mine.
Mtoto wake, mtoto wako na yeye.
Mtoto wangu na yeye nampigianga simu, namtumia ka kitu bro. I always send something.
Ah.
Sikosi kutuma ka kitu. Umeelewa sasa? That's how my life is.
Sasa nashukuru kitu umeacha hapo. Sijui kama ni hauko comfortable kuiongea ama ni nini. After sasa mliachana na huyo wife yako, si ndio? After hapo kaendelea aje?
Ai. Bro bana, mapasta.
Urudi kwa pastor tena?
Mapasta bro bana. Umecheki hii religion bro, kusema ukweli nilifika mahali nimeidharau sana hiyo kitu. Nikiwa kwa depression bro, wife anaenda. Mwenye tumeng'ang'ana na hiyo time yote. Nilienda church. Nilikimbilia church bro. Kimbia church, nikapata kuna church yenye inajaribu kuamuka.
Ni za mabati hizi.
Acha na but it was a decent church. Ni church moja mzuri sana, ilifungulia side za annex huko hivi.
Eh.
So kwa sababu nimekosa mahali pa kukimbilia bro, ilibidi nimekimbilia God na niingie sana kwa story ya God. Ah bro, nilitoka hapo hivyo, nilibaki peke yangu kwa nyumba na after kutafuta church hiyo Sunday nikapata nini, pastor fulani akaniambia nataka kufungua church na hataki kuniona nikaa kwa nyumba na ameamua kunimenta. Bro, si nikaingia kwa hiyo mtego, nikaanza church bro.
No, pastor amekutega bro. Eh.
Now this is a here I go. Bro, mimi nimeingia kwa nini, nimeingia church, nikaamua kujidedicate kwa church bro. Sikufika pale nikapata pasi ako yeye na mrembo mmoja, mrembo supu anaitwa Makena. Ah, bro, zile type yako.
Type yangu ni gani bro?
Kabati tu ndio yako. So bro, mimi nimeingia
Eh.
nimeingia church nikapatana na huyo mrembo, nikapatana na jamaa anaitwa Ken, wakiwa watatu pamoja na huyo pasi sasa, wakiwa wote watatu wanaanzisha church. Hakuna mtu mwenye ni hatari bro kama mtu mwenye amejidedicate kufanya kitu. Huyu dem anafanya kazi airport na huyu jamaa ni landlord side za Mnyaka. But this guy kuna venye ako na upungufu, kuna waya moja kwa kichwa ni kama yuko straight. Juu hajawahi oa. Anaitwa Steve, anaitwa nani, Ken. So huyu jamaa huyu jamaa waya moja ni kaa yuko sawa. So this guy nilijaribu kufuata nini historia yake, nikarealize kuwa ni jamaa mwenye alizaliwa sijui ni ile ugonjwa inaitwanga aje ile ya kushika nini, Brain na nini na backbone. Inaitwangaje shida?
Brain na backbone?
Inashikanga brain ama ishike backbone.
Alafu meningitis.
Inaitwa something mene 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 mene. Exactly. That disease. So ilimfanya waya moja ikukuwa sawa.
Meningitis pita na waya moja.
Ni kama this guy
Ikatoka kwa transformer.
na nilirealize huyo pastor alitafuta that guy because that guy alikuwa ni jamaa mwenye hawezi jitetea. Umeelewa? Si mtu mwenye boy anaweza boom siku moja na I think right. Na yule kamama alimchukua kwa sababu ya finances, umeelewa sasa? Na akachukua kale kamama kwa sababu kako desperate na kanataka nini? Mahali kanaweza torokea. Unajua kuna wasichana bana wamelelewa ndugu yangu ni church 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 church. Umeget it?
Yeah.
So tulianza church.
I can relate.
Tulianza church tukiwa watatu na akanipata mimi nikiwa kwa depression bro.
Hapo
So amepata victims wangapi?
umepitia kwa church.
Amepata victims wangapi? Watatu. Amepata victims watatu wenye hawezi jitetea. Jamaa akaanzisha church. Tukaanza kwendanga hii service ya on Thursdays. Thursdays. Bado haijaiva ikuwa ya Sunday. So bado anagather watu. Bro, nilikuwa nimejitokeza vibaya sana bro. Nimeacha nini stress, nimeacha kukumbuka yule mrembo, nimeacha kila kitu sasa ni kudunga masuti church. Masuti church. Bro bana nilikuwa na ribashanda bro. Ah. Bro, kama Mungu kweli yuko huko juu mbinguni.
Uko na picha labda ya hizo matime ukipiga masuti zako kwenda kanisa?
Ah, bro. Ah bana. Ay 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 ay.
Leo tunaonyesha watu wetu hapo wakuone bwana.
Ah. Bro, those days bana nimeachana sana, nimesema story na ndoa nikaa imekuwa ngumu, mzee ameniweka kwa mamitego za ujinga, nimejitoa. Nimeanza kwenda church bro. Ah. Yule pastor, Akaniambia, Nelson, the only way me and you we can continue together ni wewe usamee baba yako. Juu nilikuwa nimemweleza story ya mzae. Akaniambia you have to forgive your father.
The only way
Mimi na yeye tunaweza tukaendelea.
wewe na huyo pastor.
Kwa hiyo mission I should forgive my father. Kaambia pasi tena kuforgive my father. Akaniambia mimi nimeona watu wenye wamekosa na wazazi wao na waendi mahali. Wanazunguka tu hivyo wanagonga mwamba, wanazunguka tu hivyo wanagonga mwamba. You need your father, you need your mother, you need your parents. Kaambia basi okay, sawa. Hii ndio namba ya mzae. Kampatia. Ah, pasi na kielele. Hello mtumishi wa Bwana. Yeah, nimesikia stories zako nimeambiwa.
Watumishi wawili wamepatana. Mmoja ni con man, mwingine labda ako sawa.
Nimeongea na kijana wako hapa hivi, ni mimi niko na yeye, ile kujitambulisha. Ikakuwa ni unfortunately huyu mzae anajuana na pastor mmoja very famous hii town anaitwa Bitok. Sijui kama unamjua.
Ah, bro, mimi sijui pastor bana. Najua pastor mmoja tu.
Kuna ile church moja kubwa iko hapa inaitwa Now International Family Church.
Bro, sijui.
Exactly. Na huyu pastor mwingine mwenye ameanzisha church, kumbe anakuanga ana follow huyu pastor mwenye ako na church hapa hivi kama mentor wake. Like anatamani kuwa, for example unaweza tamani kuwa na duka kubwa kama mtu fulani. Hivyo sasa. So kupatana hivyo, we wakakuwa mabeshte sasa. Kuruka bro. So mzae sasa akaanza na kuingia kwa maisha yangu tena slowly. Mimi nafikiria nimeondokea na mzae. Pastor ameanza kuleta mzae kwa maisha yangu. Niambia, we you just forgive your father, hizo vitu zote zimepitia, umepitia, umefanyikia. Juu nilimpigia the whole of my story. Niambia hizo vitu zote bana, it was written, it was scripted with God himself. So ilikuwa upitie hivyo. So don't worry about it. Take your worries to the cross. Bro, I took my worries to the cross.
Na kweli ulizipeleka kwa cross?
Bro, si ndo naendelea, si story ni
Story yako.
so bro bana, kijana nimeamua acha nishike God. Ah, watu wakaanza tunaenda kuna kitu inaitwa anakazo. Anakazo is a Greek word, inamaanisha nini? Inamaanisha ku bring people, kuwa compel wakuje kwa church, wakuwe Christians. So sikianga Muislamu akikwambia ataku nitongaje huko nini? Kukusilimisha.
Suluhisha.
Yeah. So another word ya kukusilimisha ni ku anakazo. Umeelewa? So bro, tumeenda nakazo. Tunatafuta watu bro, tunatafuta watu.
Fishers of men. Eh?
Exactly. Ah, bro bana. Tulifanya hiyo kazi na roho moja, watu walianza kuja church. That's the time, bro. Nilijuanga ma nini ma annex vizuri huko ndani ndani, ma outspan vizuri huko ndani ndani. We are looking Bro, we are looking for people, man.
Mlikuwa mnazunguka house to house ama? House to house.
Bana, we are looking for people. Hapa town, bro, tukaanza ma nini ma ministry ma nini ma tuangaje hizo ma group worships together, tunafanya fanya hizo mavitu, tunaenda bro, tunaenda ma nini ma churches, kuna worship event mahali, kuna worship experience mahali, hivyo hivyo. Sasa bro, tukaanza kuenda, bro, tukaanza kupanuka, church ikaanza kugrow, tukaanza ma Sunday services. Sasa hivyo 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 hivyo, bro, after 4 to 5 months pastor akaenda kana kazo ule wife wangu sasa.
Pastor huyu wa kanisa mpya.
Exactly. Exactly. So alienda tao, sijui mimi hata sijui alimtoa wapi.
Hakuwa anamjua?
Sikuwa namjua. Sunday, bro, hivi.
Kamleta.
Mewa kuna mtu pale hivi anapiga picha moja kalikali na kabati iko, bro, na niko lonely. Ah. Bro, mimi nilisema wacha nijitume. Na si nimeeleza pastor vizuri kila kitu. You should know that I'm single by that time.
Ngoja. Hii kanisa mlianza mkiwa watu wangapi? Watatu.
Watatu, ya.
Wewe, pastor, wanne.
Pastor. Tulikuwa wanne, mimi, mimi, pastor na that girl wa airport.
Wewe, pastor, Ken wa airport.
Yeah.
Ehe. Sasa mkifanyia anakazo, ni anakazo.
Umeelewa? Yeah.
Mkitafuta tafuta watu, pastor bahati nzuri akavua nani?
Watu wakaanza kujaa. Eh, bahati nzuri. Akavua yule mama.
Akamleta.
Akamleta that Sunday.
Bila kuja amekuletea bibi.
Bila kujua.
Ehe.
Lakini bro, it was not wrong kwa sababu roho mimi roho huwa zinapatananga, si ni kweli? So this girl amekuja pale church, mapicha nini nini nini, mimi nikiangalia yenyewe ni mali ni mfupi, lakini
Ngoja, alikuwa ameletwa kupiga picha ama ni aje?
hapana, amejoin church officially. Yeah.
Sasa mbona alikuwa amekazana na picha sana?
Hiyo ndio chenye anapenda. Yeye anapenda kupiga picha na ku live stream nini kwa screens kama hizi. Hiyo ndio yeye anapenda.
Ndio kitu amesomea ama passion ndo ako nayo.
Hiyo si hata story na kusomea maneno. Hiyo ndio passion ako nayo.
Okay, I get it, I get it.
Umeelewa? So yeye ndiye alikuwa na display ma Bible verses pale hivyo. Pastor nini akihubiri, yeye ndiye anaandika hizo quotes na anaekea watu kwa screens, then watu wana copy paste wale wenye wajui kutengeneza quotes nini hizo ma notes. You get it? So bro, tukaendelea na church, mimi niko single tu, kolanga huko hivyo. Yule kumbe anaishi wapi? Yuko kule side za Shauri. Bro, si mimi nikajitetea.
Kama kawaida.
Yeah, nikajitetea.
Mbona kabati.
Mimi sikujua bro nafanya makosa kumbe. Si nimwambia pastor kila kitu about me. You should be understanding me. Bro, mimi nikajitetea. Jitetea, demu akaniambia you'll think about it. Akasema okay. Nilikuwa nasikia vibaya sana nikiona mwanaume yoyote anaenda karibu na huyo dem. Vibaya sana. Vibaya sana na nikafeel kabisa mpaka hata nilikuwa naomba nasema, "God, huyu umeniletea. This is mine." Bro, tukakakaa kaa bado mimi nafukuza fukuzana na huyu dem. Ma nini sikuwa nakosanga ma nini nitongaje hizi ma prayers za Thursday kwa sababu pastor alikuja na responsibilities zake. Wednesday nafaa kuwa church. Nini, it's not Wednesday, Thursday, nini Tuesday nafaa kuwa church, Thursday nafaa kuwa church, Saturday nafaa kuwa church. Na at the end of the month Friday nafaa kuwa church. Hizo ni siku ngapi, bro, zimeondolewa kwa siku zangu?
Na tatu.
Ametoa Tuesday, ametoa Thursday, ametoa Friday. Juu lazima niende
Hizo ni tatu. Evening, evening.
every day, a day in a month.
Kila ni siku nzima ama?
So siku hapana, si kuanzia saa kama saa hizi kuanzia saa 10 tu mpaka saa kitu ka saa 2 ama saa 1:30 hapo. So bro, pastor ameshatoa siku 4 kwa siku zangu. Na ukumbuke hiyo Sunday ni the whole day. Tulikuwa tunakaa na yule pastor pale tunatoka mpaka giza.
Wewe unafungua mlango wa kanisa, ndio unafunga jioni.
Exactly, na mimi ndo naifunga jioni. Exactly, bro. So bro, hiyo ndio ikakuwa system ya maisha. Hiyo ndio ikakuwa system ya maisha. Bro, nilikuwa napiga maombi. Nilikuwa nanyorosha prayers sana, bro. Kuribashana. Ah.
Wewe speak in tongues.
Pastor akaanza kunitrain sasa.
Oh, bro, wewe speak in tongues.
Ah, bro, unasema nini, bro?
Bro, unajua mimi naambiwanga na ni pastor wenzako.
Bro,
Speaking in tongues ni kitu umepewa, ni kipaji na sio tu unalazimisha. Wewe sasa tu from nowhere riba
bro, thank you. Umefanyaje?
Eh?
Umefanyaje?
Hiyo nimeongea speaking in tongues.
Ah, umefanyaje bro? Umefanyaje?
Ribo shakara.
Asante bro. Ukienda pale na useme ribo shabakata lele, kuna mtu atajua wewe yuko kwa spirit bro.
Wataamini. Ribo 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 ribo.
Kuna mtu atajua yuko kwa spirit. Kwa spirit. Ah, wewe bana, tulia tulia bro, nikueleze.
Lakini mnatuzengua bwana. Au mnatuzengua bwana, hamna lolote hapo.
Tulia nikueleze bro. Tuliza nikueleze.
Eh.
Bro, mimi nimeenda pale hivyo bro, nimeweza kufundishwa kuomba bro, kwa nini ku lead prayers bro pale mbele bro. Bro, ukilead pale mbele prayers, huwezi lead prayers ikikuwa empty prayer. Utasikia unanyongwa vibaya sana. Labda lazima uongeze pale hivyo riba kaka sheke keke ndio mambo ifanye nini? Isonge, watu waingie in the spirit bro. Alafu nasikia watu bana wanaanza kupiga nini makofi wakiomba hapo ndani bro. Ah, bro, sasa si mimi nakueleza on my side sasa bro.
Nyinyi matapeli tu nyinyi.
Nakwambia on my side, si waongelelei wao, mimi najiongelelea mimi. Bro, nilikuwa nafundishwa kuomba pale mbele. Naambiwa unaomba na hii verse, unaomba na hii verse, unaomba na hii verse. Hey bro, nikaiva maverses vibaya sana. Nikaiva. Na ukumbuke bro, back then nilikwambia nilienda kufanya nini? Nilienda disciple. Kwa nimeenda kusomea ICT na nikafundishwa nini? Bible nini classes instead of ICT. Remember very well. So kijana kwa upande wa verses bro.
Niko sawa.
Ah, bro, nilikuwa narusha verse, watu wanaomba bro. Narusha verse, watu wanaomba, narusha verse, watu wanaomba.
Machozi yanabubujika.
Ah, bro, unasema nini bana?
Eh.
Pastor akaanza kuniamini, aniambia mpaka mimi naona hutakuja kuwa pastor wewe. Yeye nikakumbuka mzee aliniambia siku moja nitakuja kuwa pastor. Nikasema hii call ni kama ina na bro, hakuna kitu mbaya kama mtu mwenye ako ina nini inaitwangaje? Nini mtu mwenye ako tu hapo.
Eh.
Umeelewa? Eh? Ako tu, yani ako tu idle. Huyu mtu anaweza believe anything bro. Mimi si nika believe bro, ni kama nimeitwa. Ah, naanza kusikia pastor anasema bana, Mungu ameniongelesha jana usiku. Bro, mimi sijaongeleshwa na Mungu bana, sijui Mungu anaongea. After nini pastor kusema hivyo. Eh bro, tulishtuka huko bana.
Eh.
Lakini kusikia dem amelala kwa jamaa, ah, kakuwa free. Hey, ni nini wewe? Mimi nililala kwa dem. Mimi nililala kwa dem bana.
Wewe unataka demu? Huyu lazima ni mtu mwingine huyu.
Wewe ni mtu mwingine.
Sasa angesema jamaa amelala kwa demu ungetokezea.
Ah, bro, ningetokelezea. Juu sasa bro, nilikuwa so spiritual bro. Alafu nilikuwa naogopa pastor bro. Ah! Bro, singewahi cross pastor vibaya ati ai we, ngine nijiseme bro. So what happened? Ah, demu wangu akaniambia ama nini nijiseme. Kaambia wewe unaenda kujisema alafu ndio nini wachana usifanye hiyo. Demu wangu akaanza kuwa mjinga sasa. Akaanza kusema ah, mimi hii relationship lazima niende niambie pastor inaendelee. Bro, tuko yani tumebrainwashiwa huko ndani mpaka bro tunaona pastor akiwa ndo headmaster. Kila kitu lazima tumwambie.
Bas.
Hakuna kitu inaweza ruka. So bro, what happened? Ni mimi nimeokoka, nimeanza kudunga masuti. Pastor amenitoa hapa one nini a day, alinichukua wakati mmoja akanipeleka Nakuru. Kunipeleka kwa church fulani kubwa sana inaitwa Kingdom Seekers. Kwa sababu ameona kuna hiyo something in me naweza nikabecome a pastor. So anataka ni expose, nijiexpose at least nianze kuona new things. Pastor si akanitoa kutoka hapa bro. Mimi na huyo Ken. Tumetoka bro, tumeenda mpaka Nakuru. Tumeenda tumeona church yenye pastor amejenga huko bro. Wewe pastor amejenga church bro.
Inakuwa imejenga.
Ah, bro.
Sasa huko
Kwa hivyo pastor alikuwa na doo mbaya sana.
Asi huyu pastor wetu sasa
eh.
Huyo pastor mwingine.
ameenda kutuonyesha pastor mwingine maajabu yenye amefanya.
Oh.
Umeelewa bro?
Eh.
So tukitoka hapa hivi, huyo pastor alituambia bana, kuna Mungu. Eh? Na Mungu anasaidia watu. Kuna mwanajeshi aliacha jeshi na akaamua kufanya nini? Kwa pastor na amejenga kanisa, akaingia kwa ministry na Mungu akamletea ma sponsors na amejenga kanisa moja kubwa sana.
Ministry.
Yenyewe bro, ukiingia hiyo church, ah, hata wewe mwenyewe utakubali bro. Church inakaa kama unaona kama hii ghorofa ya nini ya Daima Tower. Though huko hivyo ghorofa haziwezi enda refu sana because ya hiyo mchanga yuko venye inakaa. So bro, hiyo church imejengwa bro in a way like nitakwambia inakaa paradise. In fact hata saizi ukienda Nakuru town, Nakuru inaruniwa na watu wangapi?
Wawili.
Government na church.
Na pastor.
Yeah. That's the biggest church In Nakuru. Ukifika tu hivi tu uliza tu Kingdom Seekers, bro. Nani ajui Kingdom Seekers? Everyone knows. So bro, Yeah.
Watu wa Nakuru, mnajua Kingdom Seekers.
So tukaenda huko bro, hey, nikaanza kubuy hizo maideas, zimeanza kuingia kwa kichwa sasa bro. Hey, nashtuka najiuliza, wow, kumbe this thing is possible bro. This thing is possible. Pastor huko hivyo bana ishingi kutuambia bana, msikuwe mkono gam, toa, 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 toa. You can become something.
That's where the business comes in.
No. There bro, si mimi tumeenda huko hivyo kama 3 days, tumerudi. So pastor ananitumia ka example. Niambia hata Nelson aliona. Nasimama nawaambia, ah bana, niliona paradise watu wangu bana. Hey, people are buying it, people are buying it bro. Watu wanaamini kila kitu.
Umetumiwa kama chambo.
Na ukumbuke bro, the time before nikiwa kwa hiyo desperate nini, the mode of desperate, huyo mama akijitoa, ule mama mwingine ule, niliingia kwa pombe.
Bro, ushaikunywa pombe?
Bro bana.
Hoja niambie story bwana.
Bro bana. Bro, mimi nilikuwa mlevi bro.
Chakari. Kwa mtaro.
Bro, nilikuwa mlevi alafu nilikuwa nimeolewa.
Eh?
Sikukwambia, nimeolewa mpaka na mama mwenyewe mwenye pombe sasa bro.
Nilikuwa na kabati.
Ah, akose bro. Ni mbaya, ni mbaya bro ba. Akose.
Ukisha story ya Ken.
Ah.
Eh?
Bro, ilikuwa mbaya mzee. Eh?
Ngoja, na hii time. Ngoja, hii time mwingie kwa story ya pombe ni wakati gani?
Okay, unaona venye mama aliniacha bro.
Mama yupi?
Ule mama mwenye tulikuwa naye side za Langas. After yeye ameenda, bro.
Mstari kwa mwaka gani?
Aliniacha ilikuwa ni 20 5, yeah.
Huyu ni mwenye Huyu ni mwenye ulikuwa umemtumia kama escape route.
2025.
Yeah.
Eh.
2020, okay, ilikuwa 2025.
2025.
Bro, was it last year?
Yeah. Yeah.
Bro, last year uko mlevi?
Ngoja ngoja kwanza, 2025 mwezi wa tatu hapo hivyo.
Na wewe 2025 ndio tulijuana ama tulijuana 2024?
20 Au tulijuana na wewe 2024.
Sasa mimi
Oh.
Yeah.
Na mimi nilikujua last year 2025.
Na 2025.
Wewe ulinijua ikishaisha, si ndio?
2025?
Yeah. Kisha ikiwa katikati.
Ikianza ikiwa katikati, umesahau kuniuzia kiatu pale.
Nilikuja kupigia story ya nilikuja kupigia story ya mama siku gani?
Ukanikoni kiatu pale vile.
Juu nilikwambia
Hiyo hiyo time ilikuwa ni mwezi wa 7 hapo last year.
mwezi wa saba.
Eh.
If I'm not wrong, ama ni 2024 ikishaisha.
Ile time uko nakapiga mbaya.
I don't remember kwa sababu unaona bro.
Ulikuwa member.
Juu 2025.
Ah, 2025 nilikuwa church bro.
2025 mimi nakumbuka
Eh, kwa sababu ile time nikipata na
Nilikuwa church.
2025.
huko unakaa mlevi.
Yeah, nilikuwa church.
2025 ndio wakati ulikuwa unakuja kinyozi unaniambia nataka kwenda matime nafaa kwenda.
Masaa matime nakimbia yeah. So lazima ilikuwa tu nika
2024 hapa tulikuwa nakunywa. Juu nilikaa huyu msee anaenda church sana, nikamwambia mbona siku hizi unaenda? Nataka kuniambia niko na familia.
20, nafikiria ni 20.
Kuna bibi, niko na bibi wawili. Kuna huyu ananipatia tension fiti na hiyo ingine ni tabu. Nikamwambia sasa wewe
Mmoja anakupatia attention, mmoja anakupea attention.
Yeah. So hiyo time nafikiria ni 2024 nini mwezi wa nane wa tisa hapo ndo mama alitoka kwa hiyo side huku hivi. Juu nakumbuka mwezi wa 10 bro, nilikuwa mlevi vibaya sana. Na hii church huku hivi ilikuwa imeanza nini, walianza 2025 mwezi wa pili. Ah, yeah, now I get it. Ilikuwa mwezi wa pili ndio hii church ilianzishwa. So bado nilikuwa mlevi bro. Bro, 2024 20, bro, sema nini bro?
Ushaenda kwa mtaro bro?
Ni nini mimi sijafanya bro?
Kuna picha bro.
Bro, 2024 2024 ikiisha bro.
Hadi kuna picha bwana.
2024 ikiisha. In fact, I remember the thing ilifanya mpaka huyu mama akaenda, nilikuwa nishaanza kunywa pombe. Ule mama wa huko.
Eh.
Nilikuwa nishaanza kuwa mlevi. So venye yeye alienda, hii nilikuwa najificha jificha. Venye yeye alienda nikaingia deep kabisa, umeelewa? Juu alikuwa ashaanza kunipatia hiyo stress ya ku fly. Umeelewa?
Nataka kuifly.
Yeah, nataka kufly. Hiyo ndio hapo ndo penye stress ilianzia sasa.
So uko unabaki peke yako.
Yeah. So nilianzanga ulevi nikiwa na yeye but ya kujificha.
And before all this time umeshaionja pombe?
Yeah, nilikuwa nishaonja kitambo.
Eh.
Hata bangi nilionjanga kitambo, kuna mzee alikuwa anaitwanga.
Bro, unavuta bangi?
Usikize bro, kuna mzee alikuwa anaitwanga.
Na kichwa ndogo hivi.
Ah, we bro. Kuna mzee alikuwa anaitwanga Mahewa. Bro. Unaona ile time nikiwanga na pingi huko hivyo.
Eh.
Nilikupigianga story ya pingi.
Eh.
Hiyo time nikiwanga na pingi kuna mzee alikuwa anaitwanga Mahewa. Huyu mzee aliwahi nipigia pafu, alinipatia pafu moja ya bangi nika nini.
Ilikuwa pedi.
Eh, alikuwa pedi, aliniambia sasa unajua hizi ma stress zako wewe unahitaji kitu kama hii.
Piga hii.
Yeah, exactly. Huyo mzee ndiye alinifanyanga mpaka nikapiga bangi. Nilipiganga nini kikaisha. Full full. So 2024 bro.
Eh. Kwa mimi hii dunia mimi ndio nibaki peke yangu hapa ni nini?
2024 ikiishaisha bro, nilikuwa mlevi vibaya sana. I remember mwezi wa 11 ni sherehe tu. In fact kama kuna time ningekufa ni hiyo time.
Kwa sababu club nilikuwa nakunywa pombe ilikuwa na story ya mtu kuwekewa sumu kwa pombe. Sijui kama unajua ni the famous Club Gesture.
Gesture.
Gesture moja.
Iko wapi Gesture?
Gesture ilikuwa hapa town.
Iko nini? Iko hapa taona, kuna ingine iko Langa.
Oh, kuna ingine ya Langa.
Ya Langa, yeah.
Sasa ilikuwa Langa.
Yeah.
Hebu kwanza acha niulize kitu. Doni out of this tunaongelea. Kulikuwa klabu inaitwa Signature.
Yeah.
Ilifungwa lini?
Hiyo club ilifungwa. Si ilikuwa hapo karibu, ilikuwa karibu na nini?
Kitambo Signature ilifungwa 2022 ama 2023.
Na ilikuwa wapi?
Ya hapa tao.
2023. Kuna ingine ilikuwa karibu na Magis pale, unaikumbuka?
Side gani?
Maggies.
Magis.
Yeah.
Jana ishaingia hapo hivyo. I think iliingia
Iko karibu na Magis.
Yeah.
2021.
Unajua ishaenda Signature kitambo.
Ilikuwa na warembo bro. Hiyo club ilikuwa na warembo.
Klabu inakuwa na warembo.
Hapo nilikuwa napita
Ah, but hiyo ni warembo hiyo club bro, ma waiters wenye wanaserve. Ai, walikuwa noma. Sasa tuachie hapo, it's a story of another day.
Tuli kwa kanisa.
Bro, huyo mimi nilikuwa mlevi bro, hiyo mamiaka ilikuwa 2024 mwezi wa 10, 11, 12 ilikuwa ni sherehe. Ndio nakwambia, in fact ningekufa that time kwa sababu kulikuwa na story pale Club Gesture, kuna jamaa aliwekewa sumu kwa pombe na akakufa. Umeelewa? So club yenyewe bado haijafungwa, bado inaendelea juu story ilienda hivi hivi ikazima. Nikiwa pale ndani bro, nikaangalia kwa kona huko. Kona kuna mrembo ameiva.
But
Ah, bro bana. Mimi sijui mbona Mungu aliumba watu bro.
ukinisako na wanawake bro.
So huyu dem ni anakaa familia. Kumwangalia anakaa familia. Nikamkumbuka bro. Kumbe kulikuwanga na neighbor pale kwetu next. Alikuwanga ameoa. Na alikuwa ameoa dem kutoka wapi? Huko kwenu kwenu huko hivi.
Taita.
Taita Taita huko. Mtoto mrembo, mtoto mzuri. Huyu jamaa akapatana na huyu dem mtoto mmoja msichana. Huyu dem alikuwa na kabati bro.
Ukiongelea neighbor, ni neighbor
Neighbor bro, just neighbor.
kwa pastor, karibu na pastor ama?
Kwa karibu na pastor. Si ndio hapo ndo nimereziwa.
Aha.
So bro, huyu dem nilikuwa nafunguanga curtain hivi nimchungulie. Ndio ujue, nataka uunderstand ni mrembo design gani mpaka nifungue curtain nimwangalie bro. Na ujue huyu dem tumegrow na yeye, mimi nikiraisiwa pale, yeye akiwa pale hivyo. Akiwa ameolewa na huyu jamaa. So aliolewa na huyu jamaa kama miaka 5 back ndio tukuje tupatane na yeye Club Gesture. Umeelewa?
Hiyo ni kama 10 years later.
Yeah, hiyo ni 5 years later.
Oh, 5 years.
Yeah. So bro, mi kupata dem amegilita huko hivyo vibaya sana kwa club. Akani notice. Ah, Nelson. Kaambia kai huko alikuwa anaitwanga nani? Alikuwa anaitwanga hii jina inaitwa nani? Kwa Sili. Yeah, kwa Sylvia. Yeah, Sly mambo. Kaniambia, hiyo unakujanga club? Nikamwambia, si huko, si wanaume wanakujanga huko. Na wewe unafanya nini huku hivi? Nikamwambia bana, nimekuja kupunguza ma stress bana, mambo ni mingi oh. Nikamwambia, ah, wewe kwani uliachana na ule mzee ama namna gani?
Lazima kuisha hii.
Akaniambia yeye venye huyu jamaa alimfanyia, sijui alipata huyu jamaa kana na cheat, sijui nini, akaona karibu hata wadungane visu wakaachana. Bro, kichwa yangu ikaanza kuring. Kabati. Kabati. Kabati bro, nakumbuka nilikuwa nimeingia hiyo Club Gesture na thao 3. Nililewesha huyo msichana. Nilimlewesha. Na hiyo ndio time bro, kuna hii song ilikuwa imeanza kutokeleza, inatonga hii song ya ati nisubiri mama narudi home. You're my only one, my only one for you.
Oh, ya nani ya Masauti.
Exactly. Ah bro, pole.
Mimi sijui ngoma bwana.
Ah, hiyo Masauti na nani na kumbe ni juzi na Mr. Sidi.
Juzi tu.
Oh.
Bro, nikaenda nikaambia DJ, fanyaje DJ?
Buda, ni juzi.
Rudisha hiyo song nyuma.
Uko na daro.
Rudisha hiyo song. DJ akaniambia uko na ngapi? Nikamchapa so hapo hivyo.
So moja.
Akarudisha, si ndio? Akarudisha song.
Kwa
Akarudisha kumbe kupata so moja, kweli watampatia si.
Eh, alafu bro, cheki kwa ile club maspika bro ni wazimu wazimu.
zile za kanisa ama.
Bana bro bana, unasema nini?
Si za kanisa, si zile za kuhangi.
Bana speakers hiyo song.
Si kama za kanisa pia zinakaa hivyo.
Ya zile zinasimama na mtu mmoja hivi.
Oh, ni tofauti.
Sasa zile si zinakuwa kona kona hivi.
So zile speakers zilikuwa zikifanya du, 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 du.
Tunaangiwa zitambua.
Ah bro bana, tumelewa bro hapo. Mimi naona tu vitu zangu tu hapo bro. Nakumba mama, nakumba mama, nakumba mama. Ah, ah si ndio bro bana.
Kabati amekukelea kabati. Na sasa umekona kabati ziko imwagika huku na huku.
Dem tu wewe unasema nini bro?
Bro.
Makabati.
Usikiaje?
Nakupea hiyo jina sasa.
Usikie babu, na jamaa alikuja hapo akaniambia, "Ah, wewe si size yako bana." Nikamwambia, "Ah, wewe ati si size yangu. Uko na pesa wewe? Mimi nina pesa." Jamaa akasirika kae. Mama ana akarombosa akarombosa akarombosa, akaniambia, akanishika hivi shingo, akaniambia, "Baby, mimi nataka kwenda nyumbani." Ah, bro.
Ushakuwa baby tayari.
Baby.
Ah, mimi unaniambia nini bro bana? Eh?
Twende.
Eh? Twende. Bro, nimetoka nje hivi nimechukua pikipiki. Mrembo amekaa katikati, ampeleka kwangu. Si yule mama ameenda. Ampeleka kwangu. Nilisikia mawe kwa hii chuma ya karia hapa.
Mawe.
Eh, jamaa amerusha mawe.
Mwenye kabati hapa.
Ah, mimi sijui ni nani huyo bana. Bro, I don't know. Sijui ni nani huyo bro.
Ni wivu jamaa, wivu obvious.
Bana.
Ama yule jamaa ulimwambia uko na pesa.
Sijui bro bana.
Ehe.
Mawe kwa karia. Pa! Ah, jamaa ndio akaongeza mafuta kama tumeenda bro. Sasa si, tulikuwa bro bado tumenini tumeshtuka shtuka na bado sisi ni walevi. Ah, mrembo akaniambia ni wewe tu, mimi sitaki mtu mwingine, ni wewe tu. Bro, nilipeleka yule mrembo pale nini kwa hiyo nini ploti yangu bro.
Wakijana.
Eh? Alafu hiyo ploti bro, kumbe wamama ni wale wa
Wamememe.
Kawaida mambo anakwanga hivyo bro.
alafu dem ule wa kunini wa kumun polepole bro.
Na makelele.
Ah! Bro, asubuhi ilifika hivi bana, kila mama tu anapita akisema, "Ah, kijana."
Kazi safi.
Kijana, good job.
Kazi safi.
Wengine wanapita wakiniambia hujafanya vizuri bwana. Eh? Na mama nanije?
Tuko na watoto hapa bwana.
Ah, we bana. Ah, bro, mrembo kumwangalia asubuhi bro. Alikuwa amevaa dress imefika hapa hivi. Ako na uoga mpaka hata kuenda. Anaogopa kuenda nje kwa sababu hiyo dress.
Dressing code.
Hiyo dress fupi, alafu mapaja ni nyeupe. Bro bana. Sio nyongo tena kutoka huko kwenu bro bana. Ah, ah, bro bana.
Ah, sasa hapo hata nimeboeka sasa hapo. Kumbe ni wa kwetu bwana. Ah.
Kwani kusikia watu wanasema na mtaani
Ah,
Ilikuwa
kwa
ah bro bana.
ishanitoka hiyo.
Nini bro?
Ah. Sio tuchomi hiyo design bwana.
Bana, mtoto mweupe bro. Amebeba mzigo na si zile za kutengenezwa bro. Sio zile za ku ai kitu riji
Za China.
Sio tutengeneze bro.
bro. Ah, bro, yule mtoto yule mtoto bro, nilitaka kumconfirm.
Sio tuna confirm. Kama hujapewa hujapewa, kama umepewa nayo ni kweli.
Mira nilimwambia live live, nilimwambia bana, nimekukula nikiwa mlevi, nataka kukula nikiwa sober, macho nyeupe nyeupe. Kaniambia kabebi, mimi siwezi nikula kama sio kwa maji, lazima nikuwe maji ndo nikuwe na feelings zangu zikuwe juu. Kaniambia mimi niko na stress mingi, huwezi nikula kama sijakunywa. Nikamwambia ni hivyo tu.
Ukakimbilia.
Unatumia gani?
Nikamwambia si utulie tulie. Eh, acha nikimbie hapa.
Unatumia gani?
Akaniambia nilete nini?
KC.
Ah, si kesi, kuna hii, kuna nini?
Smaino.
Si Smirnoff.
Guarana.
Si Guarana, kuna hii something
Ah, okay, Makali. Richard.
We, kwani
James, something James. Nini? Sijui James something, James Stone ama inaitwa nini?
General Making. Ah, kuna
Jameson.
Eh,
Jameson na kuna
Karibu sema James Bond.
General Making.
James mimi si mlevi bwana.
sasa ai, okay, sikumbuki nileta gani.
Najua Jameson, najua Jameson.
Kuna
Sasa sijui ni gani bro.
Ni expensive bwana.
Si I don't know. I don't
Na hiyo hali yako ungeweza kununua kweli?
Kuna Captain Morgan.
Tulia bro nikueleze. Hiyo time bro mi pesa iko shida kwangu.
Sadaka.
Shida ni matumizi.
Ah, shida ni matumizi bro bana. Halafu sijui ukiwa mlevi bana kuna vile shetani naye anakufinance bro.
Ah, unajua huwezi kosa tu.
Sikuwahi kosa pesa bro bana.
Sasa ungependa
Nakumbuka nilienda nikachukua kale kanini kaka ni 300 ml ama ni ngapi ni kachupa hivi.
Ama hata mimi nikuwe mlevi.
Aka 300.
Waliniuzianga na 5, waliniuzianga na 5 something.
250 aka 250.
Expensive.
Ah, hiyo ni nini hiyo Richard?
Sasa sijui ni gani ni, I don't know.
Ama hiyo jamaa amesema hiyo
Bro, tukalewa tena.
Jameson.
Jameson iko
Tukalewa tena. Ah,
miti
Kwani pia ulikunywa?
tukaweka mziki kwa bro, mimi ni mlevi. Tukaweka mziki kwa nyumba.
Si ulikuwa sema hata kule ukiwa macho kavu.
Sasa bro utakunywa pombe, bro mrembo atakunywa pombe na wewe ukunywe kweli ba?
mwanamke anakunywa na wewe usikunywe. Ah,
Lazima tu mkunywe. Tukakunywa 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 bila maji bro, msichana wiki mpaka maji anakunywa ikiwa makali. Ai! Ndio kama wewe ni hatari. Kaniambia sasa fanya aje? Hmm? Niko ready.
Kuna mambo yako.
Dem alishukisha hiyo nini? After ameoga tulikunywa tulifanyia mambo yote after ameoga bro. After ameoga bro, ni kijana, mimi ni kijana msafi. After ameoga ningia hivi akapiga sha yake vizuri. Kamaliza. Hiyo time nilikuwa nimehamia nyumba ya nini? Ka one bedroom. Amepiga sha yake safi bro, amevaa hiyo kanga. Na alafu unajua wale wasichana wa kule venye wanajua kuvaa kanga bro. Ah. Alafu msichana ni brown bro. Ah, msichana alishukisha hivi.
Kuna zile beats zile za kiuno zile zikaanza mimi nikiziangalia hivi ni kama zinang'aa.
Shanga. Kuita.
Zinamulika.
Umeelewa bro? Ah. Si bro tukarematch. Karibu nihamishe hiyo plot bro. Karibu nihamishe hiyo plot. Nilikuwa najiuliza, huyu dem ana morning hivi ama ana exaggerate kwa sababu ya pombe? I don't know. Umeelewa sasa? Tena anaongea tabia mbaya hapo hivyo. Ah, bana, ananiambia bana hii ni nini kubwa?
Na nikuulize. Eh?
Ananiambia hii ni nini kubwa? Mimi mwenyewe nikijiangalia.
Muhogo yako ni kubwa.
Ah, bana. Ah, bro. Mimi mwenyewe nikijiangalia bro, najiuliza hiyo kubwa inatoka wapi bro?
Let me ask. Huu wakati wote kwa yote ambayo umepitia, nini ambayo inafanya hadi umeanza kufanya mambo haya yote?
So chenye inanifanyia hivi bro ni depression, alafu na hiyo nini kukaa idle tu.
Unajua kuna depression na kuna stress.
Sasa sijui naweza sema ni gani bro. Juu nilikuwa nang'ang'ana sana kusahau yule mrembo sana. Juu nikijaribu kukumbuka ni wapi tumetoka mimi na yeye, angefaa kunifanyia hivyo. Umenielewa?
Kukuacha.
Exactly. Angefaa kufanya hivyo. So bro, nilitumia hizo miezi vizuri sana before nipate na pasta. Vizuri na kuibia siri vizuri bro.
Kusema vizuri unamaanisha nini?
Bro, si huyu dem alikuwa kitu yangu sasa. Bro, niko na alama somewhere hapa hivi. Kando kando, si ya kudungwa na kisu. Ukiangalia kando somewhere hivi niko na alama.
Kuna hii hapa.
Thank you bro. Wacha nikueleze kuhusu hii alama sasa bro. Nitakueleza vizuri. Nakumbuka vizuri na huyu mrembo aliniambia utakuwa unaangalia hii alama unanikumbuka.
Huyo msichana wa kwetu huyo.
Exactly. Ilikuwa ni mwezi wa 12 tarehe 18 hapo nakumbuka.
2024.
2024. Nimefunga kazi yangu, amenitext. Baby uko wapi? Nikamwambia niko job. Akaniambia unajua mimi ni kismat yako. Alikuwa anajiitanga yeye ni kismat yangu. Namwambia hey. Ananiambia nataka ukuje. Tunaenda.
Wapi?
Bro, si tunaenda sherehe bana. Tarehe 18 ilikuwa ni Sunday bro. Mimi nilikuwa nimeingia kazi nirudi. Sunday.
Udem sasa alihamia kwako officially.
Pana jamii ya kwangu kwake yeye anarudi.
Anakuja umfinye na anarudi.
So what happened? Akaniambia pitia kwangu. Bro, nikapitia kwa dem. Ah, dem bana ameleta marafiki wengine hapo bana. Mawe. Ah, bro bana. Ah, bana. Wenye wanakaa exactly kama yeye. Kala nyeupe ananiambia babe, ananiambia babe, greet my friends.
These are temptations with a little confusion.
Bro. Si mimi nimegotea manini ama beshte wa dem. Dem ananiambia sasa tunaenda party. Leo ni party mpaka asubuhi. Kwanza tukaanzia hapo kwake tukalewa, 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 tukalewa. Tukatoka nao mademu wawili pamoja na yeye. Kumbe kuna dem mmoja hapo hivyo alikuwa ameni crushia.
Iko dedia bana.
Na ako na kabati na ni mali bro. Ah, mimi nikasema wacha nitulie. Nione venye nini game itaenda. Bro, tumeenda club Gesture. Walikuwa wanatujua, in fact tungeingia hivi. Sisi tulikuwa tunahudumiwa wa kwanza.
Tajiri ameingia.
DJ, yeah, DJ alikuwa ananiuliza ile ngoma kama kawaida. DJ ananiuliza kama kawaida. Ambia alafu najua ni mimi nilikuwa natoka hapo hivyo, nilikuwa na phone fulani hivi, nilikuwa na Infinix, ilikuwa ni Hot ngapi? Si Note, Hot. Naachia DJ na mtrust, namwambia DJ we kana hii simu. Ananiangalia bado ilikuwa ni hiyo simu. So ananiambia ah, si utafanya kama kawaida tajiri. Nikamwambia eh, juu nilikuwa namwachia ka kitu. La singetoka kama sijaachia DJ ka kitu. Sasa nilikuwa nikiingia hivi, hiyo ngoma inaweza chapwa kama mara tatu.
Anaanza tajiri.
Anachapa, achape zingine tena achape, chape zingine tena achape.
Pull up.
Akiniona kwanza nimefika maximum, ah, anaichapa bro. So udem tumeenda hapo hivyo bro. Tumelewa. Dem ametoka ameenda nini loo washroom. Ah, udem mwenye nilikuwa nimemcrushia akanivuruta akaniambia aje kuja tu dance. Ah, kuja tu dance. Naambia wewe utachoma utachoma. Niambia kuja tu dance, akanivuruta. Eh bro, yenyewe kuangalia nini item nilifall. Ilibidi nimeanza kudance. Dem alianza kunibabulia hapo bro. Akaanza kunibabulia. Bahati tu mbaya yule akatokelezea washroom. Akapata jamaa yake anafanya nini?
Anababuliwa.
Naboboliwa. Uko umenyonji bro?
Bana, hey bro, alafu nilikuwa navanga short bro. Wacha na venye sasa hivi
Ah, bro, unavaa short?
Ah, bro bana, what I'm telling you is true. Na nilikuwa na hoodie moja kali. I wish ningechukua hiyo feature, hiyo nini, hiyo picture one bro. Nilikuwa na hoodie nyingine kali sana. Ilikuwa imeandikwa hapa Mercedes. Sijui kama ni hiyo hoodie. Umepata na hoodie kama hiyo? Imeandikwa hapa Mercedes. Ni ya color black bro. Udem alichukua chupa. Chupa bro, na imejaa pombe. Alilipa mwenye pombe, akachukua chupa pamoja na pombe bro. Hii alama.
Ikavunjika.
Chupa ikavunjika. Alikuwa anataka kudunga ule dem. Ule dem mwenyewe amenidunga na hajatoroka na akachukua nini na akaanza kunipanguza naye ni damu. Akaniambia babe, hii ni wewe kunifanyia cho umenifanyia. Na akanitoa hapo bado na hiyo uchungu bro, eh? Hatuendi kwangu sasa, tunaenda kwake bro. Pale kwake nini nje, okay, plot ilikuwa ni yao.
Ndio kumalizia vizuri kwake ama.
Plot ilikuwa ni yao. Hiyo plot ilikuwa ni yao.
Ya kwao.
Ya kwao kwao. Then hakuna mtu home. Watu wao wote wameenda Nairobi. So ni yeye tu. Walikuwa mpaka na rentals. Na hizo rentals zilikuwa bado hazijamalizwa kujengwa. So hapo nje kuna mti wa avocado. Alafu chini ya mti wa avocado kuna tunyasi nyasi hivi tumemea, tumepandwa bro. Huyu demu alinidinya kuanzia hapo.
Ameenda kukumalizia vizuri nyumbani.
Wallahi bro. Ameenda kunimalizia bro.
Na ni usiku.
Na ni usiku. Naambia bibi nasikia uchungu naumia. Ananiambia utapona, utapona, ananitemea mate kwa hii kidonda hapa hivi. Anambia bibi si umepona? Na damu inatoka bro bana. Bro, venye nilipoteza conscience mpaka nikajipata asubuhi sijui. Nijipata tu kwa nyumba nimelala kwa kitanda.
Ulijipata wapi? Alikubeba kwa nyumba?
Yeah, mpaka kwa kitanda.
Alikuwa na damu kitanda?
Bro, shit zimeloa damu. Amenipanguza panguza damu hapo hivyo. Asubuhi amechemsha maji, amenichoma choma venye amerudi in real sense na akanieka nini hiyo Resto Plus. Bro, nilishindwa cha kuambia huyu dem. Namuona ni mrembo, nasikia kulia, nasikia kuachana na yeye, nakumbuka hii mali, nakumbuka ile ya jana. Ah, nikamwomba msamaha, nikamwambia fanya aje, tusameane tu hii mambo yaishe tu.
Itokane.
Akaniambia unataka kupeana utamu yangu. This thing is mine and mine alone. Akaniambia na bado sijamalizana na ule msichana. Nikamwambia please achana tu na yeye. Haina ubaya, achana tu na yeye. Bro, that's the time nilirudi kwangu, kaka chini, kapigiwa na bro. Hii ni December ikishaisha. Niliacha pombe kama wiki moja na nusu, siendi club. Dema amenitafuta, amenitafuta nioni. Siendi club, siendi club. Juu kwanza ukumbuke ule jamaa alirusha mawe. Huyo ni adui number one. Huyu ni adui mwenye jamaa mwenye akinipata na sijui ni nani.
Na hujui ni nani?
Na alafu story yenye ilikuwa imesambaa sambaa pale, kuna mtu alikufa nini?
Sumu.
Kwa sumu. Bro, nilisema wacha ikae. Hivyo bro ndo niliacha pombe. Ushaiacha pombe with an immediate effect. Like unaacha ha na imesha hivyo. Hivyo ndo niliacha.
Na kabati umeachana nayo.
Bro, hivyo ndo niliachana na kabati.
Haukutafuta?
Hivyo ndo venye bro wangu alikuja mpaka nini huku home.
Maana
Ule bro nini wa pastor, ule kijana wa pastor.
pastor.
Na akaniongelesha akaniambia, bro, sikatai tunakuanga tumediffer kwa vitu mingi, lakini hii life unapitia si life mzuri, achana naye. Na hiyo ndio time bro nilikuja tao, nilikuwa nimeambiwa na best yangu fulani pale anaitwa Derek. Akaniambia wewe twende hivi tupige tutoe lock. Sijui aliniconvince namna gani.
Ukaenda.
Kaenda nikapiga nikakunywa kibao ati nitoe lock, na mimi sikuwa nimekunywa jana usiku, umeelewa?
Tena ukarudi.
So kwa hiyo nini harakati ya kuwa na ulevi hivyo, huyu pastor nikapatana naye. Huyu pastor anauzanga nguo, alikuwa anauzanga nguo there before. So alikuwa anafunguanga hizi belts za nguo. So nikaenda pale nikapata wamefungua mahoodie. Nikamuuliza naweza pata mahoodie? Akaniambia eh, unaweza pata. Chagua na 150 150. Nikachukua tano. Sasa ikakuwa kama kawaida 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 kawaida, naenda hapo naenda hapo naenda hapo. Nimeachana pombe, nimeachana pombe kabisa, lakini bado ninapiga kidogo kidogo, but si sana. So hiyo siku alinipata nikiwa mlevi, jioni yake kurudi akaniambia naona uko mlevi, lakini nataka kukuombea tu wokovu tu, ni vizuri utafute Mungu. Na bro, kwa hiyo desperation nikaingia pale hivyo kwa duka yake, akafunga duka akanipigia maombi.
Akaniambia rudia after hii maombi, akaniombea.
Ombi la toba.
Yeah. So bro, after there nikakuwa napiganga kidogo kidogo, nikiachacha kabisa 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 kabisa. Akaniambia so tutaanza nini meetings ya church. Hope you will be available.
Sasa hii time ndo mnapatana sana huyu jamaa.
Sasa hii ndio tunapatana sasa na pastor.
Kabla uje huku kule mbele kule.
Yeah.
Ndio uje upatane na huyu mama ambaye Ah.
Exactly sasa. So huyu pastor sasa ndiye akani introduce hivyo nini kwa hizo service za Thursday hivyo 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 hivyo, nikakuja ikamea ikakuwa Sunday services. Tukaanza kumea from 3 people to 10, from 10 to 20, tukaanza ku grow hivyo hivyo, ndio nikapewa mpaka cheo kanisani, umeelewa? I was a very good musician by the way. Mimi ndio nilikuwanga nini, nilikuwanga the head of praise and worship team. Before pastor afanye aombe ahubiri afanye chochote, mimi ndio nilikuwa na leading watu kwa hizo songs, unaelewa? So angesimama aanze kutoa nini, kunitoa kama example, hata Nelson nilimpata akiwa mlevi, si unaona saa hizi ni mtu. Sasa watu alikuwa mlevi, watu wanaanza kubai wakikuja wakikuja hivi hivyo, ndio venye church ilianza ku expand, ndio venye ule demo akatokelezea hivyo, ndio venye mambo ikaenda bro, umeelewa? So nikakaa church, kupatana na wewe Steve, nakwambia hey bana,
Matai.
Mtana church.
Matai, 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 Matai.
Hapo ulikuwa umereform sasa.
Yeah. Ndio Johnny sasa akatokelezea. Unakumbuka hata tukipatana nikakwambia ule jamaa pale bana anaitwa John. Akaniambia nitapita pale nimuone. Hivyo hivyo ndo tukaanza kuanza kuwa mabeshte mabeshte hivyo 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 hivyo. Si umeona? Hivyo ndivyo tuligrow. Umeelewa sasa?
Na sasa nikuulize, ude mlipatana naye kwa kanisa huyo. Did it end up to be a blessing ama ni aje?
Dem gani? Huyu nini mwenye niko naye sasa?
Yeah.
Sasa what happened? Okay, mimi kwanza relationship na udem tuligrow tukagrow, nikasema nilijipatia kitu kama 1 year bro. Ama sijui ilikuwa ni 8 months. Nikasema udem sitaki ashike ujauzito. Ni ujinga tu ilifanyikia tu somewhere. Somewhere. And things happened the way it was. Umeelewa?
Wakapata ball.
So what happened? Udem tulianza, aliniambia nimpatie time afikirie hivyo hivyo hivyo, na kuja akanipatia answer, akaniambiaje, yenyewe niko single, we can try it.
Yeah.
Sasa kuanza ku try it, tukakaa kama miezi kama 6 hivi, akaniambia hii kitu lazima tuambie pastor. Kwanza pastor aliniuliza kwa sababu alianza kuniona nikiwa connected na yeye every time niko na yeye kwa kona hivyo hivyo.
Time pastor ndo alikuwa ashasema nimeonyeshwa na Mungu kuna mtu amelala kwa nini.
Sasa hii time ya pasi sasa ni time yenye ametuonaona kwa kona. And do you know that akisema hiyo nini, juu wale bado ni vijana na ngono iko high.
Iko hai.
Kuna wenye walikuja na wakasema je, wakasema namna gani? Yenyewe pasi tusamee, eh? We did it. You know what? So pastor kufanya hivyo na akaona hii kitu imewaka. Akawa anakujanga kila Sunday. Kuna hii imefanyika, kuna hii imefanyika, kuna hii imefanyika. Anauzia watu uoga. Kuna siku alikuja akasema kuna mtu hapa nasikia roho wa Mungu ananiambia anavutanga bangi. Ah bro, kuna demo alijitokelezea bangi. Kuna demo na huyu demo anakuwa kwa praise team. Alikuja kwanza akaniambia, Nelson, kuna kitu nataka nikiri. Pale church bro nilikuwa nimepewa kale ka level, unaona? Watu wanakuwa wanakuja kwangu before ende kwa pastor.
Pastor. Ulikuwa assistant.
Kuna kitu nataka kukiri, unaona? Mimi by the way nimekuwa nikitumia bangi. Mimi nikamwambia, nenda ambia pastor. Si alisema kuna mtu, enda amwambie. Huyu demo akaenda akajisema kwa pastor. Anaitwa Rola. 11 day.
Anaitwa?
Rola.
Rola.
Ni mali, ni mali, ni mali, ni mali pia.
Ana roll bangi.
Alikuwa Rola.
Ni mali, ni mali.
Rola alikuwa Rola
Ni
Na
mbaya.
mali, ni mali, ni mali, ni mali, ni mali.
Lakini hata jina zingine ziko na nini, ziko na nyingine tu ziko na cult nyingine ya ufala.
So bro,
Mtu Rola na rola.
Ehe.
that's what happened. Na nini nikaendelea na huyu mrembo. Huyu mrembo akasema yeye anataka kwenda kuambia pastor. So pastor kujua, hapo ndo tuliharibu kila kitu. Pastor was against that thing. Kwanza alikuwa anasikia ati mimi nataka kunini huyo dem. Sermon ilikuanga tu kila siku. You can marry a boom boom. And you end up crying and suffering. You can marry a boom boom na ukuje uteseke town vibaya. Sometimes unaona hizi ni malaya. Naona kaa hizi ni malaana nilipewa mara gani ndugu yangu.
Ama pastor kwa anamtaka huyo msichana pia.
I don't know bro. Halafu nilifanya investigation bro, kulikuwa na jamaa wa Keyboard.
Keyboard.
Eh, huyu jamaa alikuwa ameiva, alikuwa anaitwa Jose. Ah, huyu jamaa alikuwa mofa ya bro.
Eh.
Eh, alafu pale mbele kulikuwa na lights mbili kwa kona na kwa kona. Zile ni stage lights. Bro, zile stage zilikuwa zinapiga light hapo vibaya sana. Kumbe today tukienda pale mbele na tumevaa ile nguo yenye nini ni see through. Jamaa tu anaweka masuruali tu hapo tu.
Nafurahia.
Anafurahia, tunashindwa jamaa, mbona ni kama ako na ni uwepo ama namna gani? Kumbe jamaa na nini? Anaangalia today.
Brother is on a mission.
So ilifika siku akasema, "Ah we, mimi nimechoka kuangalia angalia hizi vitu. Fanyeni aje? Mkikuja hapa mbele make sure mnafanya nini? Mnavaa vitu zenye."
Oh, alikuja kujitokeza akasema.
Yeah. Alisema live live, alisema mkikuja hapa mbele vaeni vitu zenye at least light ikipiga hazionekani.
Eh.
Kumbe jamaa amekuwa akiangalia, kiangalia tu, akiangalia tu, akiangalia tu. So huyu jamaa nilikuja nikafanya investigation pole pole chini ya maji. Nikarealize kuna kamama pale church mwenye ni tunaweza sema ni kama juu tunamuitanga pastor. Nitaquote jina yake, tulikuwa tunamuita pastor fulani. Jina yake ni hivyo. Ah, kumbe huyu jamaa amekuwa
Akimenya kitu.
Ah,
ako na kabati.
where's the respect for the church, bwana?
Bro, ako na kabati. So na huyu dem ako pia na story yake. Kulikuwa na mzee yake alikuwa pia ni keyboardist. Mzee yake wakakosana na pastor, kaenda.
Tolewa.
I will tell you that story again siku ingine. So what happened bro, huyu jamaa wa keyboard alikuwa na ile kabati, ile pastor kabati. Umeelewa? So bro, siku moja akakuja akaniambia, bana, ah, Nelson, mimi naona hata venye pastor na kukasirikia kasirikia hapa ni ujinga, kwa sababu hata sisi wote tuko na madhambi, hata mimi nimekuwa nikigonga hii, haina haja ya makasiriko, unaona? Pastor haina haja ya kukasirikia. So bro, pastor alikuwa against that girl na mimi vibaya sana.
Lakini sasa ajui ya kabati huku.
Ajui ya kabati, siri nyiko hapo bro.
Yako najua hii kabati hakuna anacheza safe.
Aya, siri nyiko hapo ndani bro. Ah, siri ilikuwa kwamba huyu jamaa aliniambia, unafikiria aje eh? Ile siku tulikuwa tunaendanga zile ma nini ma nini tonga ma mikutano za Thursdays kwa manyumba za watu. Unafikiria aje mbona tunaenda kwa ule nini ule mama wa hiyo side nini side za Langa huko na tunapata manyonyo zake ni kubwa kubwa na maslippers kubwa kubwa ziko pale kwa kona, hajai tuambie mzee yake ni nani. Wewe unafikiria nini inaendelea? Siri ni mingi. Ah, bro, siri ni mingi sana.
Mapasta. Ai! Hey. Ehe.
Siri ni mingi. So bro, that's what happened. Mimi nikaachana na church. Niliona hapa kuna uongo mwingi sana. So nika choose nikaachana na church.
Backslide.
Nika backslide. Lakini bado kuna mambo mingi sana yenye iliendelea yenye bado nitakuelezea bro.
Ah, kwa hiyo sura haijaisha bado?
Ah, bro bana, unaniona hivi bana, mambo ni mengi sana ndugu yangu bana. Yaani niko na miaka kidogo lakini kukuelezea, ai bro bana, nimepitia mambo mengi sana bro.
Eh, sawa unasema Sunday pia tuko hapa tena.
So kama itawezekana.
Lazima iwezekane.
Kama itawezekana, siku hizi kuna vile.
Hizo lazima iishe. Bora excuse iko.
Siku hizi kuna vile.
Excuse zikosekane. Eh.
Kuna vile. So mambo ni mingi sana. So tukipata time we'll come and talk about it. Ah, bro, utakuja utadharau ma churches bro.
Eh.
Umecheki hizi churches? Mimi sijui mbona ulizidharau mapema, lakini hizi churches ziko na mambo mingi sana bro.
Mimi bro, mi nilisema kanisa ni roho yangu. Nyumba mapasta hii.
Ah, church.
Kwanza kitu ya kwanza kuwa pasta yafaa ikue ni nini?
Hey.
Ni calling. Si unaenda shule kusomea upasta.
Bro, no wana ngoja. Okay, hapo acha tukimaliza malizia bro. Hapo kwa calling. Kweli bro, watu wanaitwangu.
Mi sijui bro.
Kabisa kabisa, mtu akuje kusema Sunday on a nini on a church day aseme ameongeleshwa na Mungu jana. Ikakuanga ni ukweli.
Ah, kuna kuchezea psychology.
Hai bro bana.
Mi kuna movie fulani nishaiangalia.
Usiende huko bro.
Ngoja, tulia. Movie nishaiangalia. It was about a young boy alikuwa blind. Jamaa alikuwa blind. It's a Nigerian movie though. Alikuwa blind, mama yake alikuwa amededi, alikuwa ambaki sijui na babake peke yake. Babake alikuwa ni absent father, unacheki. Sasa mama wa kambo alikuwa ako na yeye. Mama wa kambo alikuwa na watoto wake na huyu babake sasa, unaona. Sasa huyu kijana akawa anateswa, anateswa nini na nini, apelekwa kwa shamba fulani, shamba ilikuwa imejaa, iko infested na manyoka, unaona? Iko infested na manyoka, wanamwacha pale bila food, bila nini, nyoka zinamsurround hapo zinapita nini na nini, but hazimdhuru, unacheki. Cheki, akaja akatokea akaonyeshwa ndoto that atakuja kuwa mtu wa maana sana Kwa society. Unacheki? I was very disappointed, very disappointed. I was very disappointed, bro.
Jamaa
Huyu jamaa kugrow kaja hakuwa pastor. Jamaa kuja kuwa pastor. Unaona?
Yaani kukuwa mtu mkubwa kukuwa mtu mkubwa ni kuwa pastor.
Sasa ile ndoto inamwambia huyu jamaa Kuwa mtu wa maana ni kuja kuwa pastor.
Bro, mimi nafikiria aje?
Alafu kitu ya ajabu, hii movie nilikuwa naangalia kwa nyumba ya pastor. Eh.
Pastor alikuwa ameleta hiyo nini, ameleta CD ama ilikuwa kwa TV?
Zile kaseti za kitambo zile. DVD kwa bado sijawika hiyo time.
Bro, fanya aje kwa upande wa mambo na nini religious? Kila mtu achabebe roho yake na mzigo yake, bro. Yeah.
Kanisa ni roho yako mwenyewe.
Wallahi.
Ukifanya ati unaenda sikiza binadamu,
Ni mbaya, itasumbua, itasumbua sana.
ni uongo, bro.
Itasumbua.
Ni uongo.
So bro, mimi naona mpaka hapo, acha tuachie hapo kwa sababu kuna mambo mbili tatu nilikuwa nataka kukimbia nifanye. Then tuone itakuwa namna gani.
Mi nashukuru kwa wakati wako, umejitokeza, umekuja hapa, tumepiga story story yako bana iko very interesting, bro. I hope ma subscribers wanasikia hili mazee. Alafu hata wa comment mazee. Alafu hata ulize swali, we after ile kabati ilikuacha ulifanya aje? Ndio tukudunge hiyo swali hapo tu utuambie. Unacheki sasa?
Kabisa.
Anyway, I'm happy. Tumepiga story, tumepiga more than 1 hour 30 minutes hivi maybe. So mpaka Sunday. Kama Sunday ni Monday, si ndio? So I'm happy, bro. Okay, nafanya shughuli zako leo, siku ikuishie poa. Hata nataka niende kafanya 1 2 1 2 pale, nikimaliza nirudi. Tufocus na siku nyingine ya kesho.
Sawa.
Uko na yote ya kuongezea labda?
Mimi sina la kusema, bro. Bali tu acha Mungu atulinde, bro bana. Mambo ni mingi.
Okay. Doni?
Ah, mimi sina kitu ya kusema.
Na leo umenyamaza sana bwana. Uko sawa kweli?
Eh, mimi niko sawa. Mimi nasikiza story, mimi sina neno.
Sawa, you're a good listener. Oh, so subscribers, nafurahi venye mmekuwa nasi, mmesikiza story hii. Naomba muendelee kushare, mkilike pia. Yaani tujenge hii community tukiwa pamoja, au sio? So wadau, tuonane on Sunday.
Ingine.
Peace out.
Yanga sauti gani? Kidogo kidogo nikaona pasta anaanza kupiga mastori zenye ni kaa yeye anajitungia, alafu anaifanya inakaa spiritual.
Ni yule pastor mpya sasa.
Exactly.
Mwe alikuletea bibi.
Exactly. Sasa pastor akasema Sunday moja hapo hivyo eti nimeona kuna mtu amelala kwa mtu. Unajua sasa ile church huko hivyo ni ya vijana, hakuna mzee huko hivyo.
Kulala kwa mtu.
Like kuna dem amelala kwa jamaa. A whole week. Na najua ni nani. Ajitokeze afanye nini?
Ngoja. Huyo dem wako lala kwako?
Hapana bro, ndio nakueleza bro. Nakueleza sasa. That time, yeah? That time bro, mimi na ule dem tulikuwa tushaanza kufanya ile kitu, umeelewa? Umeelewa sasa? So
Wapi heshima ya kanisa lakini? Wapi heshima ya kanisa?